Karibu tena tujifunze kwenye darasa letu la ushuhuda. Na leo Mungu ametupa ushuhuda mzuri sana ambao unaweza ukakufundisha juu ya mambo ya familia, ikiwemo baba, mama na watoto. Baba mmoja alikuwa amebarikiwa na Mungu kupata mke na Mungu akampatia watoto wawili. Ila kwa bahati mbaya mke wake aliugua na akawa amepoteza maisha. Kwa sababu hiyo baba ameachia watoto walikuwa bado ni wadogo, sio wakubwa sana. Baba akaona ni heri aweze kutafuta mke mwingine wa pili ambaye anaweza akasaidia kuwalea watoto na kuwaangalia, kwa sababu yeye anakuwa mara nyingi yuko busy sana. Na ni kweli akampata mwanamke mzuri tu, akamweka wazi kabisa, akamwambia nilikwisha kuoa, lakini kwa sasa hivi mke wangu amefariki, nimebakia na watoto wawili. Nilikuwa nahitaji nipate mke ambaye atawaangalia watoto hao. Mwanamke akasema niko tayari, watoto hao ni wa kwangu pia, kwa hiyo naomba ikikupendeza tuishi pamoja. Na ni kweli huyu baba akafanya harakati za kuingia kwenye ndoa, wakaanza kuishi pamoja. Na kwa uzuri zaidi, kwa sababu alikuwa na mke na alikwisha kufunga ndoa, basi huyu wa pili akajisemelea moyoni akasema hata huyu pia nahitaji nifunge naye ndoa. Kwa hiyo mwanamume akafuata taratibu zote, wakafunga ndoa vizuri, sherehe ikanoga sana, maisha yakaendelea. Baba huyu alikuwa ni yuko busy sana. Kwa hiyo mara nyingi sana anakuwa yuko kwenye biashara zake, anatoka mahali anaenda mikoani, anaenda sehemu mbalimbali. Na kila anapoondoka alikuwa anamwacha huyu mama akiamini kwamba mama huyu anaishi na watoto wake vizuri. Watoto hawa wakaanza kukua, lakini mama huyu akawa na roho mbaya sana. Akaanza kuwatesa wale watoto. Baba yao anajua kwamba watoto wako salama, wanakula, wanaendelea na majukumu kama watoto wengine. Lakini mama huyu akawageuza wale watoto, yule mkubwa kuwa ni mfanyakazi wa ndani. Mama akawa hafanyi kazi yoyote, yule mtoto ndo anatakiwa achote maji, aoshe vyombo, apige deki. Mama akimkuta mtoto amekaa amepumzika, yani moyo wake unakeleka, hasikii raha, hasikii amani. Kwa anampatia kazi ngumu huyu mtoto wa kwanza alikuwa ni wa kiume. Anamtesa kweli kweli. Akawa anamtesa vya kutosha. Alafu baada ya kumaliza zile kazi zote ambazo amempatia, mama huyu akawa na tabia anawanyima chakula. Muda mwingine anawapatia chakula kwa vile anavyojisikia yeye, lakini mara nyingi sana watoto hao walikuwa wanakaa na njaa. Ikatokea mtoto ambaye alikuwa mdogo akaugua. Alipougua baba akapewa taarifa, akatuma fedha baba watu ili mtoto apelekwe hospitalini. Ila mama yule hakumpeleka mtoto hospitalini. Zaidi ya yote akamnunulia mtoto Panado, akampa akanywa. Basi mtoto kila muda akawa analia, anasema mama naumwa, mama naumwa, mama naumwa. Lakini mama yule roho yake ni ngumu, hasikii kumsaidia mtoto. Ilipofika usiku mtoto akazidiwa sana. Baada ya kuzidiwa yule mtoto, ndo yule mama anaanza kufanya sasa harakati za kumpeleka hospitalini. Yuko njiani, kwa bahati mbaya mtoto akawa amefariki. Akampatia taarifa mume wake, mtoto alizidiwa hali yake na mtoto amefariki. Baba watu aliposikia vile, kweli aliumia sana. Akatoka kwenye safari zake, akafika, wakashiriki mazishi. Basi siku zikapita, wakaomboleza, baba watu akarudi tena kazini. Mtoto aliyebakia akaendelea kunyanyaswa, manyanyaso ni yale yale. Na kwa bahati iliyo nzuri, mama huyu akawa amebarikiwa kupata ujauzito. Sasa ule ujauzito ndo ulikuja ukaharibu kila kitu, ukamchukia yule mtoto. Yule mtoto akawa anaendeshwa, anatumikishwa. Ila mtoto akavumilia na hakuweza hata kupata muda wa kumwambia baba yake. Mungu huwa ni mwaminifu. Yeye anasema huonyeshea mvua waovu na walio wema. Akampatia mama huyu kuzaa salama, akafanikiwa kupata mtoto wa kiume. Alipofanikiwa kuzaa mtoto, yule mtoto wake ndo akawa sasa ni binadamu, ila huyu mtoto wa mwanamme akamgeuza kama vile mnyama, akamtumikisha kazi, akamnyima. Hata wakati alipokuta mtoto wake analia, alimfokea yule mwingine, alimpiga yule mwingine, kwa sababu anaamini sana mtoto wake ni wa thamani kuliko mtoto wa mume wake. Yule mtoto alipoona sasa anazidi kukua, hapelekwi shule, mateso yanaongezeka, adhabu kila siku kama yuko mahali pa gereza. Mtoto huyu aliamua tu, akaona ni heri nipotelee mbali. Kwa akaamka tu siku moja asubuhi, akaenda mpaka stendi. Alipofika akaenda akadandia gari akaondoka. Ikapita muda mrefu sana sasa, taarifa zikafika kwa baba mtu. Baba mtu anamtafuta mwanaye, lakini hakupata kujua mtoto ameenda wapi. Mtoto huyu alipotoroka hakuwa na mahali pa kwenda, hana ndugu, hana rafiki, hana mtu yeyote atakayempokea mahali anakoenda, ila yeye ameshajionelea moyoni mwake, akasema ni aheri tu niende hata huko huko nikateseke huko kuliko mateso haya yanayowapata kwenye hii nyumba ya baba yangu. Na ni kweli mtoto alipofika mjini sasa, maisha yakawa magumu sana. Mtoto akaanza kuishi anakula kwenye dampo, akawa anakula vyakula ambavyo mama ntilie vinabakia ukoko ukoko, ndo maisha yake. Na mara zote ilikuwa kwamba watu wakisha kuwa wameondoka sasa kwenye biashara zao, yeye alikuwa akitafuta mahali ambapo pana utulivu tu kidogo, anaenda hapo alafu analala hapo. Kwa hiyo maisha ya kijana yakawa magumu sana. Inafika kipindi sasa, ili ale chakula anatakiwa ale makombo, mabaki yanayobaki kwenye mauzo ya vyakula vya mama ntilie. Na majira mengine alipokuwa anakosa kabisa, aligeuka kuwa omba omba. Sasa kuna majira anaomba chakula mahali ananyimwa, kwa sababu anaonekana ni chokola. Akaona tu ni aheri, akawa anaenda mpaka kwenye madampo, akiona hata mikate wanatupa watu, basi anaokota ile mikate anakula. Siku moja asubuhi, huyo mtoto yuko mahali ambako ni sehemu watu hutupa takataka pale. Akaja mama mmoja akiwa amebeba kiroba chake cha takataka, akafika mahali pale akakitupa. Baada ya kukitupa, mtoto huyo akaenda akakiangalia, akakuta ndani yake kuna mkate. Mtoto akauchukua ule mkate akaanza kuula. Mama yule alipomtazama, akasema, mbona mtoto anakula mkate? Akamwambia, we, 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 acha, usile huo mkate, mbaya, usile. Basi yule mtoto akawa ameacha. Yule mama akamwambia, hebu njoo kwanza. Akamuita, akamwambia, kwa nini sasa unakula hivi? Akasema, mama, nasikia njaa sana. Akamwambia, kama unasikia njaa basi twende pale nyumbani, kuna chakula kimebaki nikakupatie. Akaenda akafika na yule mtoto mpaka nyumbani kwake mama huyu. Kulikuwa na chakula kweli kiporo, akampatia yule mtoto. Wakati sasa huyu mtoto anakula, ameshapewa kile chakula na yule mama, akawa anakula haraka haraka sana. Yule mama akamtazama yule mtoto akamwonea huruma sana, kwa sababu the way anakula, yani anakula haraka haraka kana kwamba ni mtu hajala muda mrefu sana. Yule mtoto alipomaliza kile chakula akapiga magoti akamshukuru sana yule mama, akamwambia, mama yangu, ninashukuru sana, nashukuru nimeshiba mama. Yule mama akamtazama yule mtoto akamwonea huruma sana, ila yule mtoto akamwambia, mama, nilikuwa naomba hivi vyombo ambavyo nimelia mwenyewe, nilikuwa naomba unionyeshe mahali nikavioshe. Mama akamwonyesha mahali bomba lipo. Yule mtoto akafika akaviosha vile vyombo vizuri, akamkabidhi mama, akamwambia, mama, nashukuru, Mungu akubariki. Wakati anaondoka yule mama akajiuliza, akasema, mbona huyu mtoto mbona anaongea vizuri? Mbona ni mtoto ambaye kama ni mwema. Mtoto anataka kutoka getini, yule mama akamuita, akamwambia, wewe subiri kwanza, unaitwa nani jina lako? Yule mtoto akajitambulisha akasema, jina langu ninaitwa Imani. Basi mama yule alipomtazama yule mtoto akamwambia, unaishi wapi? Akasema, mimi nipo tu mama yangu.
Akamuuliza, ndugu zako, mama, wazazi wako wapi? Akamwambia mama yangu alishafariki na nilikuwa nakaa na mama wa kambo, lakini kutokana na mateso nikaamua kuondoka, ndo niko hapa leo. Akamwambia unakaa wapi, unalala wapi? Akasema mimi nalala popote mama. Akamwambia basi kama ukiwa ni mwaminifu na ni mtoto mwema, mimi nitaongea na mme wangu, wewe unalala hapa, maana hapo kwenye eneo lile la yule mama kwa nje kuna chumba ambacho walitengeneza kama cha mlinzi, atakuwa analala. Kwa hiyo akamwambia utakuwa unalala hapa. Basi yule mama akamkaribisha yule mtoto, mtoto akafika kwenye kile chumba akapumzika siku ya kwanza pale. Kesho asubuhi na mapema palipopambazuka, yule mtoto ameamka mapema sana. Akaamka saa 10, akaifagia ile nyumba kote, kila mahali. Akainuka akadeki sehemu zote zinazotakiwa kudekiwa. Mtoto akaamka akaanza kulimia bustani zile zote za maua akaziweka sawa. Mama alipoamka asubuhi anashangaa kila mahali pameshasafishwa. Sasa mama akawa anapata shaka, mbona mtoto anafanya vitu kama mtu mzima, isije kawa ni mtego, amekuja hapa kama spies, aje achunguze alafu then waje watuibie. Mama akashindwa kumwamini kwa haraka, lakini kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi, mtoto akawa ana juhudi ya kujituma na ana heshima ya hali ya juu sana. Mama yule alipokaa naye zaidi ya miezi miwili mitatu, akaona basi ni kijana mzuri, akawa anamkaribisha mpaka ndani kule, anasaidia kazi zote, anafua, anapika, anafanya kazi zote, kwa sababu ndio hata huko anafanya kazi zote, kwa sababu hata kipindi huko kwa mama wa kambo ndio ilikuwa majukumu yake. Kwa hiyo pale mama alikuwa ajui tu yuko na mtu ambaye amefanya kazi toka utotoni sana. Basi mama huyo akampenda sana yule mtoto. Baada ya kumpenda sana, ikabidi sasa amwambie mume wake. Akamwambia, mume wangu, huyu mtoto kusema kweli anaamka asubuhi, anaosha vyombo, anadeki, anapika, hata hizi nguo za kwako za kwangu anatupigia paka pasi. Huyu mtoto kama inawezekana, kwa sababu umri wake bado mdogo, mume wangu tungemsaidia tumpeleke akasome hata elimu tu ya watu ambao wamechelewa na watu wazima. Kweli mume wake akaafiki, wakamuita kikao, wakamkalisha, wakamwambia, Imani, tusikilize, mpaka sasa hivi tumekaa nawe kwa muda mrefu, sisi tumeshakuwa ni wazazi wako na sisi tunakuona wewe ni mtoto wetu. Kama utapenda kusoma, tukupeleke shule ukasome, na ukifika huko, sisi tunafanya hivi kwa sababu sisi tuko kwenye familia hapa, tuna muda mrefu na umri wetu unaoona huu hatukufanikiwa kupata mtoto, na ndio lilikuwa ombi letu kubwa mbele za Mungu. Tunamwambia Mungu tupatie mtoto, na leo hii tumekupata wewe ambaye ni mtoto wetu sasa, na umekuja na jina linaitwa Imani. Maana yake Mungu ametuthibitishia kwamba kwa imani ametupatia mtoto, na wewe utakuwa ni mtoto wetu. Mtoto aliposikia vile akalia sana kwa machozi, akapiga magoti, akamshukuru baba, akamshukuru mama. Wanashangaa kuona mbona ni mtoto ambaye mnyenyekevu sana na heshima sana. Basi wakampeleka shule bwana. Alipoandikishwa shuleni akiwa amechelewa, ni elimu ya kama ya watu wazima. Mtoto yule alikuwa wa kwanza darasani. Walimu wenyewe wakastaajabu, mbona mtoto ana akili sana? Wakamvusha, wakamuunganisha na wanafunzi wengine, akafaulu vizuri sana. Akafika form 4 akafaulu vizuri sana kwa alama ya kwanza kabisa. Alipoenda form 6 akafaulu kabisa akiwa na division 1, alama nzuri za ufaulu. Wazazi walimpenda sana na waliamini ni mtoto wao kabisa. Mungu akawa mwaminifu, kijana huyu akaenda kusoma chuo na alikuwa anasomea mambo ya udaktari. Miaka 7 akakaa chuoni akasomea udaktari vizuri, na alikuwa na juhudi nzuri na alifanya vizuri na alifaulu vizuri sana. Ila ilipokuja kufika sasa, amemaliza kabisa chuo chake, wazazi wake wakamwambia, kama unataka kusoma endelea kusoma. Mtoto akasema mimi nataka niwe specialist, akaendelea kusomea.
Akaspecialize mambo ya mfumo wa mkojo, kwa akawa ni daktari mzuri sana wa mambo ya figo na vitu vingine. Mtoto huyu Mungu alivyombariki akapata kazi, akaajiliwa. Alirudi kwa heshima zote, akarudi na kadi yake ya benki, akamkabidhi mama, akamwambia, mamangu, kama tulivyokuwa zamani nikiwa mdogo ulikuwa ukinipa matumizi, hata hii kadi yangu ya benki ninakupa wewe, wewe ndio utakayenipatia mimi matumizi, wewe ndio ambao utanipangia nini nifanye, na hizo fedha zote zitakazoingia humo mama ni za kwako. Mama anashangaa, mtoto huyu ni wa aina gani? Ameshakuwa daktari lakini bado hajaacha tabia yake. Kabla ya kwenda kazini lazima ataamka asubuhi, atamsaidia mama kudeki, kuweka maji vizuri ndani, atapasi nguo za baba. Yaani toka mdogo hajabadilika. Ni mtoto wa aina gani? Mama huyu akawa anashangaa, hata kama ningezaa mtoto wa kwangu mwenyewe asingekuwa kama huyu. Basi huyu mtoto kweli ni mtoto wa imani. Basi kijana akaendelea na kazi vizuri, mama akawa anampenda, baba anampenda, ameshakuwa mtu mzima sasa. Siku moja huyu kijana akiwa ameingia hospitalini sasa, anaendelea kuhudumia watu, anahudumia watu pale, wanaingia na kutoka. Akaingia mama mmoja kwenye ile hospitali sasa. Mama akiwa amevimba miguu, sura yake imeharibika, amechoka sana. Kijana alipomuona akamkaribisha, akachukua details zake, akaanza kusoma. Na maelekezo haya, huyu mama alikuwa anaugua muda mrefu, lakini alipatiwa rufaa sasa aende kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya uchunguzi. Basi dokta akamwambia nenda kaingia kwenye vipimo, wakampima vizuri, ikafahamika kwamba mama huyu ana shida ya figo na figo zake zote zimefeli. Baada ya kufahamu kwamba figo zimefeli, dokta ndo akaanza kumpa majibu sasa ya shida inayomsumbua mama. Mama watu alipoambiwa figo zimefeli, hakuna figo hata moja iliyo nzima, mama alilia sana. Na kijana akamuuliza, kwani mama unatokea sehemu gani? Akamweleza. Na hapa hospitali nimekuja na nani? Mama akasema nimekuja mwenyewe, maana sina mtu wa kunisindikiza. Akamwambia hauna mume? Akasema nilikuwa na mume wangu ameshafariki. Akamwambia watoto hauna? Akasema niko na watoto wangu, ila baba, Mungu anaweza kukupa kitu ila kikakusumbua. Nilipewa watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni mvuta bangi, hasikilizi jambo lolote, ni mvuta bangi sana. Hata hivi naugua, hakuna ambaye anajua mimi niko wapi. Na wa kike naye nilizaa wa pili, lakini ni mtu wa wanaume tu, kila leo wanaume. Kijana akamuuliza, kwani mama hauna mtoto mwingine? Akasema sina mtoto mwingine. Hali kijana alishamjua huyu mama, ndio yule mama wa kambo ambaye alimtesaga kipindi kile, ameshamfahamu, lakini anataka tu athibitishe, ajue kwamba bado anamthamini, bado anaonyesha kwamba naye pia ni mtoto wake. Lakini katika maswali hakuweza hata kuambiwa kwamba nilikuwa na mtoto aliwahi kupotea. Ila kijana huyu akajitokeza akamwambia mama, mimi ndio Imani, yule mtoto wako ambaye nilipotea, niliondoka nyumbani. Mama alivyoambiwa hivyo, yale machozi ya majibu ya figo zimefeli yaliongezeka zaidi, kwa sababu kumbe anayemtibia hizo figo ndio mtu aliyemtesa sana, aliona hana thamani sana na alimnyanyasa sana, alimnyima mpaka chakula. Ila yule kijana akamwambia mama, wewe ni mama yangu na mimi mwanao nimeletwa hapa na Mungu kwa kusudi maalum, ili nije siku moja nikusaidie wewe. Mungu alishajua kwamba utakosa mtu siku moja, utaugua, utakosa mtu wa kukusaidia, ila mimi niko hapa, nitahakikisha nitakugharamia kwa gharama yoyote ile. Kama Mungu ataniwezesha, niko tayari hata figo yangu nitoe kwa ajili yako. Mama aliposikia vile alilia sana, alilia, aliona ajabu, alishangaza sana, alishangazwa sana na haya mama. Mama kalia sana, kaomboleza sana. Lakini hata kijana naye pia aliumia sana, kwa sababu anaona japo hata ameshafikia kiwango hicho, ila mama bado haioni thamani yake.
Kama umenisikiliza vizuri ushuhuda huu, nataka nikushauri kitu kimoja. Usimdharau mtu kwa sababu ya vile unavyomuona. Maisha huwa yanabadilika, maana maisha ya mwanadamu yameandikwa kwenye kiganja cha Mungu. Leo hii unaweza ukamwona mtoto kwa sababu bado mdogo ukajua hana msaada kwako. Unaweza ukamwona mtu njiani kwa sababu ya mwonekano wake ukaona si lolote, si chochote, ila maisha ya wanadamu yanategemeana na wanadamu. Jifunze sana kuishi na watu. Kwa wewe mama ambaye mume wako amekuletea watoto, wawe wanne, wawe watano, wawe sita, ishi nao vizuri, walee kama wakwako. Kwani ukiwalea kama wakwako unaishiwa kitu gani? Na wewe baba ambaye umepata mwanamke umemwoa akiwa tayari ameshazalishwa, kwani ukimlea huyo mtoto unaishiwa kitu gani? Mbona watu wanalea paka yatima? Ushauri wangu kwako, usimdharau mtu kwa vile unavyomuona. Wengine huonekana kwa ubaya, lakini wamebeba hatima kubwa kwenye maisha yao. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.